Hii ni Mtoro TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tumerudi tena katika halaka yetu tukizungumzia adabu katika miongoni mwa adabu, tukiwa katika adabu ya 18. Kipengele hiki na halaka hii itakuwa inazungumzia adabu, lakini adabu hizi zitakuwa ni adabu nyingi. Moja hii ya 18 ambayo itaanzwa na adabu ambazo kwamba zina mgawanyiko, zina vipengele. Katika hizo adabu tutakayoanza nayo hii ya 18, halaka hii, adabu inayozungumzia malezi, adabu ya malezi au adabu za malezi. Malezi yanafahamika. Ukisema malezi ni mafundisho, mafundisho ya Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo tunazungumzia adabu ya malezi kuanzia mwanzo, malezi yanavyotakiwa, ukiachilia mbali malezi ya mtu kama mtu, mzazi, baba, mama, au yule walii amri, mtawala wa jambo la malezi yoyote, akiwa shangazi, mjomba, kaka. Lakini kuna adabu ambazo kwamba Mungu ametutaka tuzifanye kupitia mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tutaanza na hizo. Katika hizo adabu imekuja katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim, adabu ya malezi. Ili yule mtoto ajengeke, lazima aanziwe katika misingi, na misingi yake sio tu kwamba akishazaliwa. Kumbe kabla ya kuzaliwa yule mtoto anatengenezwa, kuna adabu. Kabla ya kuzaliwa yule mtoto anatengenezwa. Pale unapomtafuta mtoto kuna adabu zinatakiwa, ili baadaye ukishampata mtoto kuna adabu umezifanya ambazo Mtume kazifundisha. Zile ukishazifanya zile ambazo kwamba za kwanza kabla ya mtoto kupatikana, inakuwa ni rahisi hizi mtoto mwenyewe baada ya kupatikana inakuwa rahisi kuzifanya. Katika miongoni mwa adabu kabla ya mtoto kupatikana, Mtume akatuambia, lau anna ahadakum arada an yatia ahlahu faqala bismillah allahumma jannibna ash-shaytana wa jannibi ash-shaytana ma razaqtana fa innahu in yuqaddar bainahuma waladun lam yadhurruhu ash-shaytanu. Hadithi imekuja hivyo. Adabu katika malezi. Hii dua inasomwa, lakini dua hii inasomwa kabla hata ya mtoto kupatikana, lakini inasomwa kwa wale wanandoa wakati wa kufanya jambo lao la ndoa, wakati wa kustarehe. Na ndio maana tukasema kuna adabu Mtume katufundisha, hizo zinatakiwa kusomwa, hizo adabu zifanyike kabla ya mtoto kupatikana, ili iwe wepesi baada ya mtoto kupatikana katika malezi yake. Dua hii Mtume amesema isomwe kwa nani? Inasomwa kwa wale walioana, kwa wale walioana. Akasema mtu atakayesoma hii dua, mume au mke walioana, akasema bismillah allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaqtana. Maneno haya tu, bismillah allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaqtana. Mwenyezi Mungu tunajilinda kwako kwa jina la Mwenyezi Mungu wa haki. E Mungu tuepushe na shaitani na muepushe shaitani na huyu mtoto. Mungu tuepushe sisi na shaitani Na huyu mtoto atakayepatikana muepushe shetani asimuingie, asimpate. Mtume akasema kama kwenye hiyo dua waliosoma, kama kasoma mume au mke, kwenye hiyo dua hiyo aliyosoma mume au mke, hii tuliyosema hii, pakikadiriwa mtoto akapatikana kupitia dua hiyo, Mtume akasema huyo mtoto shetani hatomdhuru huyo mtoto ng'o, shetani hatamdhuru huyo mtoto kabisa. Maana yake nini shetani hatamdhuru? Maulama wakasema, miongoni mwao Imamu al-Hasan al-Basri akasema maana yake yurja an yakuna waladan salihan, maana yake huyu mtoto anatarajiwa atakuwa mtoto mwema. Hii ndio maana ya fasiri kwa njia ya mkato wa haraka haraka. Maana lam yadhurruhu shaitan. Bismillahi Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaqtana, maneno matatu. Huyo mtoto atakuwa mtoto mwema. Lakini huyu mtoto ameandaliwa kumbe kabla hajaja duniani. Wakati wa kufanya lile jambo mume na mke, dua hii ikasomwa, kumbe ndo anamuandaa yule mtoto. Shetani hatomdhuru, shetani hatamsogelea huyu mtoto. Yaani kwenye yale mambo ya kidini dini yale, shetani hatomtibua, hatomkera huyu mtoto kabisa. Na kama atakuwa huyu mtoto ameteleza, basi Mwenyezi Mungu atampa fikra, atampa ilham, atampa mawazo, atampa fikra haraka haraka atubie kwa Mungu. Inawezekana akawa ameteleza, lakini Mwenyezi Mungu kwa sababu ya hii dua uliyoisoma wewe kwa mwanao, basi Mwenyezi Mungu atampa fikra, atampa mawazo ya haraka haraka, huyu mtoto atatubia. Ndio maana ya kuwa huyu mtoto anakuwa ni mtoto mwema ukisoma dua hii. Ndio maana tukasema tunazungumzia adabu ambazo kwamba zinagusia katika malezi, malezi ambayo kwamba kabla ya kuingia, kabla ya kupatikana yule mtoto, mtoto huyu anaandaliwa vipi kabla ya kupatikana? Dua. Lakini leo akiwa mtoto anaandaliwa, watu wapo katika jambo lao la starehe, lakini mtoto anaandaliwa, umefunguliwa mziki. Mtoto anaandaliwa, imefunguliwa magoma. Mtoto anaandaliwa, imefunguliwa mambo mengine yasio kwa hayana mbele wala nyuma. Sasa wakati ule, wakati wa kuomba dua, wakati wa kustarehe, wewe unaenda kufungua vitu kama hivi, unategemea kitakuja kitu gani? Maana yake wewe umekhalifu sunna na adabu umeikosa. Sio wakati ule, wakati ule wa kuomba dua kwa Mungu ili yule mtoto awe katika wale aliowasema Mungu, Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama, ili awe katika hawa. Sio wakati ule, wakati wa kusikiliza muziki wala nini, wakati wa kumwomba Mungu ili mtoto awe mtoto mwema. Akiwa mtoto mwema, na we mwenyewe atakuombea dua. Akiwa mtoto mwema, na we mwenyewe atakufikiria ukifa. Akiwa mtoto mwema, na we mwenyewe atakuendesha au atakusaidia kimaisha. Akiwa mtoto mwema, na we mwenyewe ukiwa na haja ukaenda ukamwambia, atajua namna gani aitatue ile haja. Akiwa mtoto mwema hatakusumbua. Ule utoto wema unaanzia kabla ya yeye kuja duniani. Hili tumelisahau. Tusilisahau jambo la dua. Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaqtana. Hii moja adabu. Adabu nyingine baada ya kuja yule mtoto ulimwenguni akishazaliwa. Adabu ya pili, akishazaliwa tu pale pale Mtume katufundisha umuadhinie yule mtoto. Riwaya imekuja maulida mauludun maulida lahu mauludun faadhana fi udhnihi alyumna thumma aqama fi alyusra lam tadurruhu ummu sibyan. Mtu ambaye amepata mtoto, baada ya kumpata mtoto akamuadhinia sikio la kulia, baada ya kuzaliwa tu pale pale anaadhiniwa. Sio lazima awe baba, hata mama atamuadhinia, baba, mama, yoyote yule, sio lazima awe mwanamume. Sikio la kulia anamuadhinia, Allahu akbar, Allahu akbar, mpaka mwisho wa adhana. Alafu anashika sikio la kushoto anamuadhinia vile vile. Akimwadhinia sikio la kulia na akimwadhinia sikio la kushoto, Mtume anasema huyo mtoto lam tadurruhu ummu subyan. Ummu subyan ni jini, hatomfikia. Wengine wanamuita karina, karina ndio huyo Ummu Subyan. Aina ya jini anaitwa Ummu Subyan, ambaye kwamba ni rahisi sana kuwaingia au kuwavaa watu. Ana namna nyingi, ana sampuli nyingi tu. Akimwingia mtu, mtu anakuwa mwepesi wa hasira, Akimwingia mtu, mtu anakuwa mwepesi wa kupiga. Akimwingia mtu inakuwa mtu pengine inawezekana hata ana kipato lakini hela zile hazijulikani zinaenda wapi, anaitwa ummu asbiyan. Inawezekana hata yule mtu anafanya mambo yake lakini yale mambo yake hayaendi, hata anachokifanya kijulikani mbele wala nyuma. Yani ndo karina, anaitwa karina, ummu sibyan. Kwa hiyo mtu anapomwadhinia mwanawe kulia akakimu kushoto, huyu mtoto kwanza anamkinga na huyu mjini mbaya, anaitwa karina, anaitwa ummu sibyan. Ni katika wafuasi wa majini, sio majini wakubwa wale wafuasi, unamlinda na moja. Kwa hiyo katika adabu, ukiacha dua ile tuliyosema, adabu ya pili, muadhinie mwanao akishazaliwa tu muadhinie, ndio la kwanza hilo, wala usikimbilie mambo mengine ya birthday ya nguo. Kwanza muadhinie sikio la kulia, mkimie sikio la kushoto. Halafu faida hii ni faida. Faida, ukishamwadhinia msomee inna anzalnahu katika sikio hili la kulia, unamwadhinia kulia, unamkimia kushoto, alafu unarudi katika hili hili sikio la kulia unamsomea inna anzalnahu fi lailatul qadri wama adraka ma lailatul qadri lailatul qadri khairun min alf shahr tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajr. Moja tu msomee. Hii ni faida. Maulama wamesema, katika maulama miongoni mwa hao Shekhe Ad-Dairabiyu, Shekhe Ad-Dairabiyu miongoni mwa mashekhe wakubwa wa Sheikh Ibn Qasim Ibrahim Al-Bajuri, katika hashia yake juzuu ya pili ya Hashia Al-Bajuri, hashia ya Sheikh Al-Bajuri, akasema hii faida ukimsomea inna anzalnahu, akasema liannahu man fa'ala dhalika bihi lam yuqaddirillahu zina tula umrihi. Faida hiyo ukimsomea inna anzalnahu, Mwenyezi Mungu katika kadari zake alizoandika, qadar ni mambo ambayo Mungu kashakadiria, huyu afikiwe na jambo hili, huyu afikiwe na jambo hili, huyu limpate hili, huyu limpate hili. Lakini kuna asrar katika hizi Qur'an. Miongoni mwa siri unapomsomea inna anzalnahu, huyo mtoto hatokadiriwa, hatapangiwa na Mwenyezi Mungu katika zile qadar kuivaa zinaa kwa sampuli yoyote. Yani huyu mtoto hatozini ng'o. Yuqaddirillahu lam yuqaddirillahu bihi zina tula umrihi, urefu wa umri wake, maisha yake yote hatozini. Yani atakuwa mstaarabu. Na ndio maana tukasema kuna adabu za kumwandaa mtoto, tusilaumu watoto. Zile dua tunazisoma, yale mafundisho tunayafuata. Inna anzalnahu moja tu, huyu mtoto hatofanya zinaa umri wake wote. Utafika wakati ataoa kama dume, utafika wakati ataolewa kama mwanamke. Yani atahifadhiwa huyu na balaa, au atahifadhiwa na gonjwa hili lililoenea, gonjwa la zinaa. Kwa hiyo usisahau kumsomea inna anzalnahu baada ya kumwadhinia, baada ya kumwadhinia na kumkimia kushoto unamsomea inna anzalnahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwadhinia Sayyiduna Al-Husayn, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam adhana fi udhni al-Husayn hina waladatuhu Fatima. Riwaya imekuja hivyo Imamu Tirmidhi. Mtume alimwadhinia Sayyiduna Al-Husayn baada ya Sayyidatuna Fatima kumzaa radhiallahu ta'ala anhuma. Kwa hiyo kumwadhinia ni jambo ambalo kwamba linalotakiwa. Kwa nini tunamwadhinia? Kwa sababu watu wanatuambia, watu wataalamu wa sasa hivi, mambo ya kitaalamu, mtoto anaanza kusikia labda baada ya wiki mbili na kuendelea. Sasa tunaambiwa sisi mafundisho yetu tumwadhinie. Kwa nini tumwadhinie? Kwani anasikia? Hapa hakuna habari ya kusikia. Hatupo katika habari ya kusikia. Mambo ya kitaalamu tuache na utaalamu wao. Sisi tunazungumzia mafundisho. Hikma ya kumwadhinia mtoto hata kama asikii wanavyotaka wao, tuchukulie hivyo hivyo. Lengo kwamba kwenye sikio lake usikike utajo wa Mungu akija duniani. Hii ndio hikma yake na ndio lengo lake. Yaani kitu cha kwanza akisikie baada ya kutoka katika tumbo la mama yake, asikie au kisikike, kama asikii pote mbali, kisikike katika masikio yake utajo wa Mungu, kalimatu tauhidi. Hii ndio hikma yake. Kama ilivyokuwa kitu cha mwisho kinachotakiwa kisikiwe kwa binadamu anapokufa, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Cha kwanza kinachotakiwa kisikike kwa mtoto amekuja duniani ni utajo wa Mungu. Yaani asisikie vikorokoro vingine kwanza, na ndio maana ikatakiwa adhiniwe, utajo wa Mungu usikike. Cha mwisho kinachotakiwa kisikike kwa mtu akiondoka duniani, Vile vile utaji wa Mungu, ndio maana inatakiwa mtu pale anapotaka kufa, unamuona yupo katika hali mbaya, umwambie sema la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ili akiondoka neno lake la mwisho liwe la ilaha illallah. Na vile vile anapokuja duniani neno lake kitu cha kusikia asikie nini? Asikie hii tunachosema, asikie utajo wa Mungu. Hii ndio hikma ya kufanya nini? Hii ndio hikma ambayo kwamba ya kumwadhinia mtoto asikie utajo wa Mungu. Na unapomwadhinia, unamwadhinia sikio la kulia, unamkimia sikio la kushoto, unamsomea inna anzalnahu kama tulivyosema. Na pale pindi unapokuwa unamwadhinia yule mtoto, kama tulivyorudia tulivyosema nyuma kwamba lengo liwe asikie utaji wa Mungu, na anapoondoka ndio hikma yake, hakuna hikma nyingine. Anapokuja anasikia utaji wa Mungu, anapoondoka anasikia vile vile utajo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hii ni katika hikma ambayo kwamba ya kumwadhinia yule mtoto. Vile vile katika miongoni mwa adabu kuna sunna, lakini sunna ambayo kwamba tunaweza tukasema sasa hivi mayit ishakufa, sunna ambayo kwamba ni inaitwa tahnik. Hizi ni katika adabu, yani adabu ambazo kwamba Mtume kazifanya. Tahnik. Tahniki, mtoto akizaliwa kama anakuwa na tende, inachukuliwa tende au kitu chochote kile kitamu, tende, tamru au rutab, zote tende aina tofauti, au hata vile labda asali inachukuliwa. Mtume swalla salama alifanya kwa Abdullah ibn Abi baba mtoto wa Talha ibn Abi Talha, Abdullah alikuja kwa Mtume. Talha alipofika pale, baada ya kufika kwa Mtume alikwenda na tende, akachukua zile tende akampa Mtume. Mtume akachukua zile tende akatafuna tafuna, alafu akachukua, kwa kuwa alikuwa mchanga, akamsugua kama vile kwenye ulimi hapa au kwenye dari sehemu ya juu, alafu yule Talha akameza yale mate ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maulama wanasema alipofanya hivi, hii inaitwa tahnik. Watoto wake 10 wote walikuwa hufadhul Quran, kuonesha ile baraka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watoto wa huyu ambao walifanyiwa hii tahnik. Tahnik maana yake nini? Tende au asali anaitafuna tafuna mtu, lakini maulama wakasema yambaghi an yakuna almuhniku awe min ahli alkhairi wassalah, awe mtu mwema, sio mtu yeyote tu. Una uhakika kwamba huyu ni mtu mwema, ili nini? Ipatikane sunna ya baraka ile ya Mtume kama alivyomfanyia Abdullah, inaitwa tahnik. Unamsugulia kwenye ulimi, alafu yule mtoto analamba, lakini anasugua yule mtu au anasugua kwenye ulimi wake, alafu anatoa anamlisha yule mtoto. Hii inaitwa tahnik. Kwa hiyo ni katika miongoni mwa adabu za kumtengeneza mtoto na kumwandaa mtoto awe katika watu wema, kumfanyia vile vile tahnik. Na tahniki ndio kama hii tulioizungumza. Ukitoka hapo kwenye tahnik, baada ya dua kama tulivyosema ile ya kwanza, baada ya hapo adhana mbili, adabu ya pili, dua, adhana, halafu inna anzalnahu tatu, halafu tahnik nne, halafu sehemu ya tano sasa inakuja ndo aqiqa. Aqiqa sehemu ya tano ni aqiqa. Aqiqa maana yake nini? Aqiqa maana yake yule mnyama yule anayechinjwa. Adhabihatu, yule mnyama anayechinjwa yauma sabi'i wiladatihi, yule mnyama anayechinjwa siku ya saba baada ya kuzaliwa mtoto, yule ndo anaitwa aqiqa. Yule mnyama ni mbuzi, yule mnyama ndo anaitwa aqiqa. Kwa hiyo hii katika miongoni mwa adabu vile vile, zote hizi adabu kwa ajili ya kumwandaa yule mtoto awe mtoto mwema. Hakika nayo katika miongoni mwa adabu. Riwaya imekuja alghulamu murtahinun biaqiqatihi hatta tudhbaha anhu yawmu sabi'i wa yuhlaqa ra'suhu wa yusamma. Riwaya imekuja hivyo. Kijana anapozaliwa anawekewa rahani na ile hakika yake. Rahani maarufu Una shida, unaenda kwa mtu, unaambia bana, naeka simu yangu rahani, naomba niazime au nikopeshe shilingi 50,000. Hii ndio rahani, ile simu ndio rahani. Huu ni mfano wa rahani. Kwa hiyo na hakika unapofanya maana yake ni rahani. Nini maana yake? Alghulamu murtahinun biaqiqati, murtahinun biaqiqati. Maana yake unapofanya hakika kumfanyia mwanao, yule mtoto atakuja kukuombea siku ya Kiyama. Ndo maana ya rahani. Jua unapofanya hakika, yule mtoto siku ya Kiyama atakuja kukuombea. Nini maana atakuja kukuombea? Atakuja kukuombea katika wale ambao kwamba watakaoomba mwanzo mwanzo. Kuna watu ambao watapewa maombezi mwanzo mwanzo, kuna wengine watapewa maombezi kati, kuna wengine watapewa maombezi mwishoni mwishoni huko, yani hao lakini wa mwisho. Kwa hiyo wale wa mwanzo mwanzo wale, unapofanya hakika, huyu mwanao atakuja kukuombea. Haya ni maneno ya Imam Ahmad bin Hanbal. Maana yake hakika yule mtoto atakuja kukuombea. Kinyume chake, hujafanya hakika, mtoto hakuombei. Ndio kinyume chake. Anakuombea ukifanya hakika, hakuombei haufanyi hakika. Lakini katika maana nyingine, unapofanya hakika, faida vile vile yule mtoto ayanmua mithlu ma yamu auladun ghairuhu. Yule mtoto unapomfanyia hakika anakuwa kule makuzi ambayo kwamba yanatakiwa mtoto akue. Kuna makuzi maalum yanatakiwa mtoto akue. Anakuwa anakula vizuri, anakula na afya mzuri, anakuwa anakula vizuri, anakuwa na afya mzuri, anakuwa hana maradhi ovyo kwa ovyo, anakuwa sio kama amedondoka kidogo, kavunjika kidole, kataguka kimguu. Yani haya ni malezi na makuzi. Lakini unapomfanyia hakika, ile hakika ina hisni na kuwa ngome ya kumlinda na vitu kama hivi. Hii ndo hakika. Yani akuwe vizuri, hii katika dunia hii anakuwa vizuri, anakuwa na afya mzuri, sio kidogo anaumwa, mara hiki hali, mara kile anakula, mara kile anakula, mara hiki akila anaota mapele, mara hiki akila anakuwa hivi. Hii hakika inamfanya akaingia katika ulinzi na ngome, vitu hivi vyote vinakuwa pembeni na yeye. Ukiacha hili tuliosema kwamba hakika unapomfanyia moja ya fadhila na moja ya thamani na ubora wa hakika, kwa Mungu atakuja kukuombea huyo mtoto wako. Kwa hiyo hakika kama hakika ina mambo mengi, hayo mawili hayo. Hakika nayo isiachwe, na hakika inakuwa ni mbuzi. Kwa mwanamume mbuzi wawili, kwa mwanamume mbuzi wawili, kwa mwanamke mbuzi mmoja. Lakini kwa mwanamume sio lazima wawili. Kama mtu hana uwezo wa kuchinja mbuzi wawili, atachinja hata mmoja, sio lazima mbuzi wawili. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mama Aisha anasema amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an na'uqa anil ghulami shataini wa anil jariyati shatun. Mtume alituamrisha tufanye hakika kwa kijana wa kiume mbuzi wawili, kwa mwanamke mtoto wa kike. Yani mtoto wa kiume mbuzi wawili, mtoto wa kike mbuzi mmoja. Lakini kama ikishindikana mbuzi wawili, basi hata kama ni mbuzi mmoja inatosha, sio lazima mbuzi wawe wawili. Kwa hiyo hakika vile vile katika miongoni mwa adabu na malezi ya kumfanya mtoto akuwe awe katika watoto waliokuwa watoto wema. Hakika yule mlezi anayekaa na mtoto ndo anafanya hakika. Kama baba ndo atakayefanya, kama mama ndo atakayefanya, kama shangazi ndo atakayefanya, kama mjomba ndo atakayefanya, kama kaka ndo atakayefanya. Yule anayemlea mtoto ndo anafanya hakika. Alafu faida, hakika haifanywi kupitia pesa za mtoto. Hata kama yule mtoto atakuwa ana mapesa kaachiwa na baba yake urithi, haifanywi hakika kupitia pesa zake. Huyu anayekaa naye ndo atatoa yeye pesa zake kumfanyia mtoto, kwa sababu hakika ni kujitolea. Sasa usitumie kujitolea tu kwa sababu ya kumfanyia mtoto kwenye pesa zake, na hakika ni sunna, sio lazima. Sema tu ni sunna ambayo kwamba iliyotiliwa mkazo, na ndio maana hata Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam amesisitiza watu wafanye hakika. Kwa hiyo hakika anafanya yule mlezi anayeishi au anayekaa na mtoto. La, hana uwezo. Kuna mtu mwingine atakayefanya hakika, labda anakaa huyu mtoto anakaa na mjomba wake, au huyu mtoto anakaa na kaka yake, lakini kaka yake hana uwezo, mjomba wake hana uwezo, shangazi yake ndo ana uwezo. Huyu mtoto anataka afanye shangazi, basi achukue pesa ampelekee mjomba. Huyu shangazi achukue pesa ampelekee mjomba, ili huyu mjomba afanye hakika.
Yaani yeye shangazi kwa sababu hakai na yeye huyu mtoto, na hakika inamlazimu yule almultazimu linafaqati, anayelazimika na chakula cha mtoto ndio anafanya hakika kama tulivyosema. Kwa hiyo shangazi akitaka kufanya hakika na yeye hakai na mtoto, au baba mdogo akitaka kufanya hakika na yeye hakai na mtoto. Mtoto analelewa na mjomba au na kaka, achukue pesa ampeleke mjomba, alafu mjomba afanye hakika, asifanye yeye. Hii ndio hakika. Na hakika inawezekana ikafanywa hata kama mtoto kazaliwa leo, inafanywa hakika. Hata kama amezaliwa leo, baada ya siku mbili inafanywa. Lakini siku mzuri, alghulamu murtahinun bihaqiqatihi hatta tudhbaha anhu yaumu sabi. Hii ndio siku mzuri. Siku ya saba, yani kafikisha wiki, mtoto ndo anafanyiwa hakika wiki. Lakini kabla ya hapo ukitaka utafanya, au baada ya wiki ukitaka utafanya, au baada ya mwezi ukitaka utafanya, au baada ya mwaka, baada ya pengine mwingine hana uwezo, baada ya miaka miwili ndio ana uwezo, baada ya miaka mitatu, fanya tu. Isipokuwa akisha baleghe mtoto, mtoto akishakuwa baleghe, kabaleghe sasa. Kubaleghe maana yake kashakuwa mkubwa. Pale majukumu ya kufanya hakika kwa wale waliokuwa wanamlea au kwa wazazi wake hayapo. Sakata hukmuha, sakata hukmu al-aqiqa. Kwa yule aliyekuwa anamlea hawezi akamfanyia hakika akishakuwa amebaleghe mtoto, lakini yeye mwenyewe atajifanyia hakika. Kwa hiyo maana yake yule ambaye hajafanya hakika, pengine alikuwa labda hajafanyiwa hakika, labda alikuwa sio Muislamu, au pengine alikuwa Muislamu lakini wale waliokuwa wanamlea walikuwa hawana uwezo, hawajamfanyia hakika. Sasa ameshakuwa mkubwa na miaka 30, miaka 40, miaka 20, miaka 18, anataka afanye hakika, ruksa kufanya hakika, wala hakuna shida. Hakika inafanywa muda wote. Akishabaleghe atafanya mwenyewe yule mtu hakika, inaenda hakika mpaka wakati wa kufa. Hata ukiwa na miaka 70 fanya hakika. Almuhimu tu kama ulikuwa hujafanyiwa, basi wakati huu ile hakika utaifanya wewe mwenyewe. Baada ya kubaleghe utaifanya mwenyewe hakika. Tupo katika kipengele cha adabu, tunazungumzia hakika. Alghulamu murtahinun biaqiqatihi, kijana anawekewa rahani kwa hakika yake, hata tudhbaha anhu yaumu sabi, mpaka afanyiwe hakika siku ya saba. Wayuhlaqa, na siku ya saba ile ile ananyolewa. Kwa mwanamme ananyolewa, kwa mwanamke bora kupunguzwa, asinyolewe akawa kipara. Kwa mwanamme ananyolewa nywele zake zote, kwa mwanamke asinyolewe nywele isipokuwa apunguzwe tu. Kupunguza kwa mwanamke ndio bora zaidi, zinapunguzwa tu basi ili ipatikane ile sunna. Hata tudhbaha anhu yaumu sabi'i wa yuhlaqa ra'suhu, na kichwa chake kinanyolewa. Halafu wayusamma, anaitwa nini? Anaitwa lile jina. Jina natafutiwa lile jina. Katika vipengele vya jina huku tuachilie kwanza, tupo katika masala ambayo kwamba ya hakika. Hakika nywele zikishanyolewa, nywele kama nywele zinachukuliwa zile nywele sunna hii zinaenda kuwekwa katika gramu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Sayyidatuna Fatima, alimwambia zini sha'ra al-Husaini watasaddaqi biwaznihi fiddata. Riwaya imekuja hivyo, zini sha'ra al-Husaini watasaddaqi biwaznihi fidda, zipime nywele za Husaini. Baada ya kunyolewa kufanyiwa hakika Husaini kijukuu cha Mtume kupitia kwa Fatuma kwa mwanawe, akamwambia chukua nywele zake zile, alafu kishazichukua ziweke katika wezani, alafu angalia ule wezani gramu ngapi, alafu chukua ule wezani wake katoe nini? Katoe fedha, toa sadaka, uliza gramu ngapi, atakwambia. Alafu chukua ile pesa ambayo ya ile gramu ulioambiwa, alimwambia Fatuma, alafu toa sadaka. Kwa hiyo zile nywele unachukua, unaenda kumuuliza yule watu wa sonara wanajua gramu ngapi, atakwambia kiasi kadhaa. Akwambia kiasi kadhaa, kiasi kadhaa sawa na shilingi ngapi? Atakwambia labda 50,000, 30,000, hizi nywele 40,000 au 25,000. Unachukua ile 25,000 unaenda unatoa sadaka. Hii nayo ni sunna. Sunna lakini katika miongoni mwa sunna ambazo kwamba zimekufa. Yaani kuna sunna ambazo zimekufa. Hii ni katika sunna hii. Ifanyike na vile vile itendeke. Kwa hiyo nywele kuzipima na kutoa sadaka. Hutoi sadaka nywele, unapima tu nywele, alafu zile nywele Ile pesa yake zikishapimwa, hizi nywele zina gramu ngapi, ile pesa ndio unachukua unatoa sadaka, unawapa nani? Nyama ya hakika pamoja na hizo pesa hizo kupitia kwenye nywele zinachukuliwa zote, wanapewa mafakiri na maskini, ili nao wafurahi, ili nao wastarehe. Kufurahi kwao, kustarehe kwao ndio inakuwa sababu vile vile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupatikana baraka nyingi kwa yule mtoto atakayezaliwa. Katika halaka zijazo insha Allah Taala tutaendelea hapa hapa katika kuhusu hakika, na tutaendelea kuhusu vile vile kunyolewa mtoto na kuitwa jina. Tunaishia hapa. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Hii ni Mtoro TV.